Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Winifrida Joram, ni mama ambaye nimeokoka na mpenda Yesu. Namtumikia Mungu kama shemasi katika kanisa la FPCT Shalom Temple kwa mchungaji wangu Sixbert Kuzenza. Kanisa liko hapa hapa Kahama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ananipenda. Amenichagua nimtumikie katika kizazi hiki cha siku za mwisho. Ninao ujumbe kutoka kwa Bwana, ujumbe ambao unahusu juu ya watumishi wa Mungu. Ujumbe huu unasema, Simba wa kabila la Yuda ambaye ni Yesu Kristo anakuja. Na ujumbe huu unahusu sana watumishi wa Mungu juu ya kumtumikia Mungu. Inawezekana wengine walikuwa wakimtumikia Mungu lakini wameacha kwa sababu moja au nyingine. Inawezekana wamekwazika kwa kitu fulani. Inawezekana labda kwa sababu ya maisha, kutafuta maisha. Wengine inawezekana kwa kuogopa tu, nitaanzia wapi, nitaishia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakushukuru sana wewe ambaye unasikiliza kwa muda huu. Naomba usikilize kwa makini ili ujue nini mapenzi ya Mungu kwako. Maana alituumba kwa mfano wake ili tumtumikie yeye kama yeye alivyotumika. Naomba tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26.
Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia,
na wanyama wa nchi yote pia,
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema na nani? Mungu hakuwa peke yake, alikuwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Akasema tufanye mtu kwa mfano wetu ili akatawale vitu vyote vilivyoko duniani. Na kweli Mungu akafanya kama walivyoamua wao wenyewe. Mwanadamu akaumbwa kwa mfano wa Mungu, kama mimi na wewe tulivyoumbwa kwa mfano wa Mungu. Naomba unisikilize vizuri sana na unifuatilie vizuri. Naomba tena tusome katika kitabu cha Mwanzo hiyo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
Biblia inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika
Nasemaje? Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
akastarehe siku ya saba,
akastarehe siku ya saba,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe,
Mungu baada ya kumaliza kazi akastarehe,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile na Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Hapa Mungu inaonyesha alifanya kazi. Baada ya kufanya kazi siku ya saba akastarehe. Hivyo kama Mungu alifanya kazi, kwanza ameanza akatuumba sisi kwa mfano wake, hiyo ni kazi. Akaumba vitu vingi, ukivisoma pale, hiyo ni kazi. Lakini siku ya saba akasema astarehe, maana amemaliza kufanya kazi. Sasa huu ni mfano kwetu, kama baba yetu wa mbinguni alifanya kazi.
Na sisi ambao tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo kumwagika msalabani, ikatukomboa kutoka katika utumwa wa shetani, na sisi lazima tufanye kazi. Siamini kama kuna mtu ambaye anaokolewa ili abaki kukaa hivi hivi, lakini bali afanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tena tusome kitabu kingine, hiyo hiyo Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7, mstari mmoja tu.
Biblia inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Inasemaje? Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia pumzi ya uhai,
akampulizia pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo yote ni kazi ya Mungu. Hata kule kupuliza pumzi ni kazi ya Mungu. Ile kumuumba tu mwanadamu ni kazi ya Mungu. Hebu tumwangalie Mungu jinsi alivyomfanya kazi, mchapa kazi. Akatuumba wanadamu ili tuwe kama yeye alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namfurahia sana huyu Mungu kwa sababu ameelekeza yeye mwenyewe kuwa ni mchapa kazi. Amefanya kazi. Hivyo na sisi tunatakiwa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli Mungu kama alifanya kazi, na sisi tunatakiwa kufanya kazi. Haijalishi wewe ni mdogo, haijalishi wewe ni mkubwa, haijalishi wewe ni mwanamke, haijalishi ni mwanaume. Maana ukiangalia katika kitabu cha Yoeli akasema hivi, siku za mwisho nitawamwagia roho wangu watumishi wangu, wanawake kwa wanaume, haikuchagua. Hivyo tunatakiwa kufanya kazi, maana Mungu amemwaga roho wake katika siku hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kitabu kingine cha Kutoka, tumuone mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alitumwa na Mungu akaweka sababu. Inawezekana hata wewe unaweza kuweka sababu ambazo hazina msingi kabisa. Naomba tusome kitabu cha Kutoka, Kutoka 4 mstari wa 12, mstari wa 10 mpaka mstari wa 18. Utakuwa mrefu kidogo.
Biblia inasema, Musa akamwambia Bwana, e Bwana, mimi si msemaji tokea zamani,
Musa akamwambia Bwana, mimi sio msemaji kutoka zamani,
wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako.
wala uliposema hapo na mtumishi wako,
Maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito.
maana sio mwepesi wa kusema, ulimi wangu ni mzito. Naomba usimame kidogo, mtumishi wa Mungu. Musa hapo ameambiwa na Mungu. Mungu akamtokea kwenye kijiti akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu Israeli, wanateseka sana huko Misri. Mungu akasema hapana, hawa watu lazima nitume mtu ili awafate akawatoe katika nchi ya Misri kwa mkono wake. Akamwambia Musa hapo sasa, Mungu anamtuma Musa. Musa anaanza kujitetea, anasema mimi sio mwepesi wa kusema, mimi ulimi wangu ni mzito. Lakini sasa swali mimi huwa najiuliza sana, nani aliyemuumba Musa kama sio Mungu? Na Mungu anamjua Musa kuliko anavyojijua yeye Musa. Kama ni ulimi mzito, Mungu anajua kuliko anavyojua Musa. Lakini bado anamchagua Musa aende Misri akawatoe wana wa Israeli katika utumwa. Watu wameteseka miaka mingi wakiwa Misri, wametumikishwa kwa kazi ngumu, lakini bado anajitetea. Naomba tuendelee, msomaji wangu.
Mstari wa 11, Biblia inaendelea kusema, Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu?
Unaona sasa Mungu anauliza, nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu?
Au ni nani aliyefanya mtu kuwa bubu au kiziwi,
Nani aliyemfanya mtu kuwa bubu au kiziwi,
au mwenye kuona au kuwa kipofu?
au mwenye kuona au kuwa kipofu?
Si mimi Bwana?
Sio mimi Bwana.
Basi enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako
Enenda pamoja nami, mimi nitakuwa na kinywa chako,
na kuwafundisha utakalolinena.
Na kuwafundisha utakalolinena.
Mstari wa 13. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyo utakayemtuma.
Naomba utulie kidogo hapo. Musa pamoja na Mungu kusema maneno yale. Amesema, je, ni nani alikifanya kinywa? Nani amefanya ulimi? Nani humfanya kuwa bubu au mwenye kusema? Nani humfanya mtu kipofu au kuona? Lakini bado Musa anajitetea, anasema Mungu atume mtu mwingine. Kama ulivyo wewe unavyoweza kutumwa na Mungu ukaanza kusema maneno mengi, ukaanza kujitetea vitu vingi. Naomba tuendelee msomaji wangu.
Mstari wa 14. Hasira ya Bwana ikawa juu ya Musa, akasema, Je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi?
Hayupo Haruni ndugu yako Mlawi huko Misri.
Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri.
Najua yeye aweza kusema vizuri.
Pamoja na hayo, tazama, atakuja kukulaki,
Pamoja na hayo atakuja kukulaki.
naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake.
Naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake.
Mstari wa 15. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayoyafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame kidogo hapo. Bado Mungu anasema maneno yangu nitayatia kinywani mwako na yatakwenda kwa Haruni. Bwana atakuwa pamoja nao ili kwenda kuyatimiza mapenzi yake huko alikomtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uendelee msomaji wangu.
Mstari wa 16. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa chako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. 18 mstari unasema, basi Musa akaenda kurejea kwa Yethro mkwewe na kumwambia, nipe ruhusa niende na kusihi niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa.
Ndiyo.
Yethro akamwambia Musa, haya, nenda kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akaondoka baada ya kuwa amemaliza mazungumzo na Mungu, akaenda kwa mkwewe Yethro ambaye alikuwa anachunga kondoo zake. Akamwambia, nipe ruhusa niende niwafate ndugu zangu walioko huko Misri, maana amesikia maneno mengi Bwana aliyomwambia. Kisha akachukua hatua ya kusema, ngoja basi niende, maana huyu ni Bwana. Maana Bwana alikasirika baada ya kuona ameongea maneno mengi, lakini Musa haeleweki. Lakini baadaye Musa akachukua hatua ya kusema, acha Bwana, mimi nakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa inatufundisha nini? Inawezekana wewe umechaguliwa na Mungu utumike kwa njia fulani moja au nyingine, lakini bado wewe unasema, unatoa sababu ya kuwa mimi siwezi kufanya hii kazi kwa sababu yawezekana labda unasema mimi ni mgonjwa, yawezekana unasema mimi sina maisha yoyote mazuri. Lakini sasa angalia, Mungu anamtuma mtu ambaye hawezi hata kuongea vizuri, maana yeye alikuwa ni kama vile, yani ulimi wake ni mzito, hawezi kuongea haraka haraka kama wewe unavyoweza kusema mimi siwezi kuambia watu hawa, kwanza mimi sina maisha mazuri, kwanza mimi itaonekanaje kwa hawa watu, kwanza mimi sijui itakuwaje. Lakini bado Mungu amekuangalia wewe kwa hali ulionayo hiyo hiyo. Mungu haangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Hivyo kwa hiyo hali ulionayo hiyo hiyo, ujikubali wewe mwenyewe, ukubali kuifanya kazi ya Mungu kama alivyokuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtumikia Mungu kuna faida kubwa sana. Ni una faida gani? Kwa mfano kibinadamu, niongelee kibinadamu. Baba yako amekutuma uende sehemu fulani ufanye kazi, wewe unasema mimi siendi huko, unakataa. Je, unakuwa ni mtoto mtii kweli wewe? Kama wazazi hao wanaumia tu kibinadamu kwa mtoto wake amemtuma akakataa, je, Mungu anajisikiaje anapokutuma wewe uende sehemu fulani au ufanye kazi fulani halafu unakataa?
Najua Mungu anakasirika au anahuzunika sana. Lazima utambue hili na ujue kuwa kama usipofanya kazi ya Mungu, je, utamtumikia nani? Na unategemea nini juu ya Bwana? Je, unategemea utaenda mbinguni kweli Yesu atakaporudi? Maana ujumbe unasema simba wa kabila ya Yuda anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kumsikiliza Mungu na kuifanya kazi ya Mungu kama Mungu alivyokuita. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome tena kitabu kingine Kitoka 8 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao
Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao
ukamwambie Bwana asema hivi,
ukamwambie Bwana asema hivi,
wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia.
wape watu wangu ruhusa wapate kunitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninampenda sana huyu Mungu. Mungu anamwambia nani Musa, nenda kwa Farao. Ameingia kweli kwa Farao. Anamwambia Farao hivi, waachie watu wangu wakanitumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kusudi la Mungu ilikuwa ni kuwatoa hawa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa Misri, waende wakamtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuhume tangia mwanzo, Mungu kusudi lake ni lile lile alivyotuumba wanadamu. Bado Mungu anakumbuka na anataka tumtumikie yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome kitabu cha Yeremia. Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka mstari wa 8.
Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema,
Neno la Bwana likanijia na kusema,
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua,
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndipo niliposema, Ah, Bwana na Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Ndipo niliposema, ah, Bwana na Mungu, na tazama mimi ni mtoto, siwezi kusema Baba.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
Bwana akasema, usiseme mimi ni mtoto,
maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake,
maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake,
nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
maana utaenda kusema neno ambalo kila nitakalokuamuru.
Mstari wa 8, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe,
Usiogope kwa sababu ya hao, kwa maana mimi niko pamoja na wewe, nikuokoe, asema Bwana.
nikuokoe, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, nimesema tangia mwanzo, hata kama ni mtoto, Yeremia anatumwa na Bwana, anachaguliwa na Bwana amtumikie. Yeremia anasema mimi ni mtoto siwezi. Lakini Mungu anasema tangia tumboni mwa mama yako nalikujua. Kama wewe tangia tumboni mwa mama yako Mungu alikujua. Sio kama anaanzia tu hapa juu juu eti hapa duniani umezaliwa, lakini Mungu alijua hata ukiwa tumboni mwa mama yako akajua huyu atakuwa mtumishi wangu, atanitumikia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa. Hakuna sababu ya kusema eti mimi siwezi. Mungu akamwambia nitakutuma sehemu mbalimbali, lolote nitakalokuamuru kusema useme, maana usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli unaweza kujiona kama vile mtoto au ukajiona kama vile wewe hufai, kama nilivyosema tangia mwanzo, lakini bado Mungu anasisitiza, anasema yeye atangia tumboni mwa mama yako alikujua, na bado alikuchagua ukiwa tangia tumboni, na bado alikutakasa. Kwa hiyo hivyo hivyo unavyojiona wewe, amekuokoa sio kwa makusudi mabaya, lakini kwa makusudi mazuri, ili umtumikie yeye Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa namfurahia sana Mungu kwa neno hili, tangia tumboni nalikujua. Kwa hiyo kumbe tumbo linabeba mtoto ambaye Mungu amemjua tangia tumboni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba tusome tena kitabu kingine cha Yona juu ya utumishi. Kitabu cha Yona, Yona 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 na kuendelea mpaka wa 10. Tumuone mtumishi mwingine ambaye alitumwa na Mungu kwenda kufanya kazi. Lakini huyu mtumishi naye akagairi sauti ya Bwana.
Ikabidi aende anakojua yeye mwenyewe. Kwa sababu sijui alienda kwa sababu ya maslahi, akafanya biashara, sijui akafanya kazi gani aliyojua mwenyewe. Lakini Bwana hakufurahishwa na hicho kitendo. Na Bwana hakupangua mpango wake. Maana alijua huyo ndio atakaenda kuifanya hiyo kazi. Sasa ukikataa kuifanya hiyo kazi, nani aifanye kazi ambayo Mungu amekuchagua ifanye? Lazima utimize mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona
Inasemaje? Neno la Bwana likamjia Yona
mwana wa Amitai
mwana wa Amitai na kusema,
kusema, ondoka uende Ninawi,
ondoka uende Ninawi,
mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake,
mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake,
kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
kwa maana uovu wao umepanda mbele juu yangu.
Lakini Yona akaondoka akakimbia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Yona akakimbia kwenda Tarshishi ajiepushe na uso wa Bwana.
Akatelemka mpaka Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu, akaenda pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Mstari wa 4, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini.
Naomba usulie hapo hapo. Yona ametumwa na Bwana aende Ninawi. Yeye anajiamlia kwa maamuzi yake mwenyewe aende Tarshishi au kimbie uso wa Bwana. Nani aliyemuumba Yona? Nani aliyeiumba bahari? Ni Mungu mwenyewe. Sasa utamkimbia Mungu jifiche wapi? Kama kuzimu yeye Mungu anapaona. Hakuna sehemu ya kujificha kumkimbia Bwana. Mungu akatuma tufani baharini kwenye hiyo safari yao kina Yona na wenzie ambao walipanda nao merikebu. Naomba uendelee msomaji wangu.
Merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Merikebu ikawa karibu ya kuvunjika.
Basi wale mabaharia wakaogopa,
Mabaharia wakaogopa.
kila mtu akamwomba Mungu wake.
Kila mtu akamwomba Mungu wake.
Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni,
Naomba usimame hapo hapo msomaji wangu. Yaani wanasafiri, tufani imetokea baharini, wakaanza kuogopa. Kila mmoja akaomba kwa Mungu wake. Wakaanza kutupa biashara, wanatupia baharini kwa sababu ya mtu mmoja Yona. Hawa ni wafanyabiashara, wanaenda kwenye biashara zao. Yaani Yona anasababisha hasara mpaka kwa watu wengine. Endelea msomaji wangu.
ili kupunguza uzito wake.
Ili kupunguza uzito wa merikebu.
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu,
Lakini Yona amejificha chini kwenye merikebu.
akajilaza akapata usingizi.
Akajilaza, akalala usingizi.
Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini,
Nahodha akamfuata akamuuliza, una nini wewe tufani yote hii? Wewe umelala usingizi?
ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako.
Amka Bwana ukamuombe Mungu wako.
Labda Mungu wako huyo atakukumbuka, tusipotee.
Labda Mungu wako huyo atakumbuka ili tusipotee.
Wakasemezana kila mtu na mwenzake,
Wakasemezana kila mtu na mwenzake.
haya na tupige kura mpate kujua mbaya
Wakaona wapige kura ili ajulikane ni nani amesababisha hayo matatizo.
haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona.
Ikamwangukia Yona, maana si ndio mwenye kusababisha amekimbia uso wa Bwana.
Mstari wa 8. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako. Kazi yako ni kazi gani?
Kazi yako ni nini tuambie?
Nawe umetoka wapi?
Umetoka wapi?
Nchi yako ni nchi ipi?
Nchi yako ni nchi ipi?
Nawe u mtu wa kabila gani?
Wewe ni mtu wa kabila gani wanangu?
Akamwambia, mimi ni Mwebrania,
Mimi Mwebrania,
namcha Bwana Mungu, namcha Bwana
namcha Bwana
Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu.
Mungu wa mbingu aliyeumba bahari na nchi kavu.
Mstari wa 10. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yona ikabidi aseme ukweli kuwa mimi nimekimbia uso wa Bwana, nimemkimbia Bwana wa majeshi aliyeziumba bahari na nchi kavu. Watu hao wakaogopa. Badala ya Yona kuogopa, wao wakaogopa, wakajua huyu kweli amemkimbia Bwana, na yote haya yametupata kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vibaya sana, ni hatari sana kumwogopa Mungu, kukataa kumtumikia Mungu. Yona anatumwa aende Ninawi akawaambie watu juu ya kuacha dhambi, maana ule mji unaenda kuangamizwa, na alikuwa ameambia akaseme baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Lakini Yona anakimbia, anaona kama vile kitu cha rahisi rahisi tu, yani kama vile mzaha mzaha tu, anakimbia. Mungu anatuma tufani inavunja vunja vitu vyote, wanatupa baharini. Hawa watu wamesikia haya, Yona anawaambia nimekimbia uso wa Bwana. Je, na wewe Mungu amesema na wewe mara ngapi kupeleka taarifa, ujumbe sehemu zozote zile? Mungu amesema na wewe mara ngapi juu ya kumtumikia yeye? Ukisoma kule mbele inaonekana Musa na Yona alienda, akaenda akauzunguka mji, akawaambia tubuni, baada ya siku fulani mji utaangamizwa. Wakafunga kwa siku 3, watu wote wakubwa kwa wadogo, paka na mifugo ilifunga. Lakini Bwana wa rehema ambaye alijua watu wale wasiangamie, akawarehemu wale watu. Unaona sasa, wale watu wasingetii, Kwa sababu wasingetii bana, wasingejua Mungu anataka nini juu yao. Lakini baada ya Yona kuwa ameenda kuambia Mungu, wao watu wakatubu, wakanyenyekea mbele za Bwana, na Bwana wa majeshi akawasamehe watu kama wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome tena kitabu kingine. Tusome Luka 12:42 mpaka 45.
Biblia inasema
Naomba kwanza niseme kidogo. Kuna watumishi wengi wamechaguliwa na Mungu amtumikie. Wengine wakubwa, wengine ni wadogo. Wengine Mungu amemchagua mtu awape posho kwa wakati wake, awalishe neno kwa wakati wake, awafundishe neno kwa wakati wake. Je, mtumwa yule bwana wake ajapo, naomba uendelee.
44. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Atamuweka juu ya vitu vyake vyote.
Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, Bwana wangu anakawia kuja,
Lakini mtumwa yule mbaya akisema bwana wangu anachelewa kuja,
akaanza kuwapiga wajoli wake,
akaanza kuwapiga wajoli wake,
wanaume kwa wanawake,
anapiga washirika,
akila na kunywa na kulewa,
akinywa na kunywa, akila na kunywa na kulewa.
bwana wake mtumwa huyo
Bwana wake mtumwa yule
atakuja siku asiyodhani
atakuja siku asiyodhani
na saa asiyojua,
na saa asiyojua kabisa.
atamkata vipande viwili
Atamkata vipande viwili,
na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini.
atamweka fungu lake pamoja na wasioamini, yaani watu wapagani wasiomjua Mungu.
47. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake
Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake
asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake,
asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake,
akapigwa sana.
atapigwa sana.
48. Na yule asiyejua naye amefanya yasiyostahili mapigo, atapigwa kidogo. Na kila Aliyepewa vingi vyake huyo vitakuwa vingi, naye waliyemwekea amana vingi vingi kwake huyo watataka na zaidi.
Naomba utulie kidogo. Hii ni hatari sana kwa watumishi wa Mungu. Ni vizuri sana kuangalia sana. Je, ulivyoanza ndivyo ulivyo hata sasa hivi? Maana kuna watu wamepewa dhamana ya vitu vingi, na Bwana akija atataka vingi kwao, na huyu mtu amefata tu mambo yake, hafanyi kazi ya Mungu kama Mungu anavyotaka. Ni sawa na mtu aliyepewa talanta, hataki kuizalisha. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine mtazidishiwa. Lakini leo hii ile ziada ndio imetangulizwa mbele badala ya ufalme wa Mungu. Wakati unatakiwa uambie watu habari za ufalme wa Mungu, sio habari za ufalme mwingine, wala sio habari za mambo mengine. Cha kwanza ni ufalme wa Mungu. Yesu alikuja kufa msalabani kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Watu wajue, watu wasikie, watu wamwamini Yesu, waamini ufalme wa Mungu. Tena akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Je, unawahubiri watu habari za kweli? Unawafundisha watu habari za kweli? Unashuhudia shuhuda za kweli? Inatakiwa uangalie sana utumishi wako. Je, siku itakapofika wewe utakuwa wapi? Oh, inasikitisha sana. Watumishi wa leo, wa kizazi cha leo, kizazi kinachotaka anasa, kinachotaka kuwa na mafanikio ya kidunia kuliko mafanikio ya kiroho. Tumeagizwa tuwaambie watu habari za kweli za ufalme wa Mungu. Tuwaambie kama ni masika kulima ulime, kama ni kiangazi kuvuna kuvuna. Lakini leo imekuwa wamegeuza. Masika wanakuambia ni kiangazi, na kiangazi wanakuambia ni masika. Je, hiyo ndiyo injili ya kweli? Yesu akasema waambieni watu ukweli, maana kumwambia mtu ukweli yeye mwenyewe ataamua kama ni kushika neno la Mungu au kuacha kulishika neno la Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mungu atusaidie sana. Yuaja yeye aliyekufa msalabani kwa ajili ya watu wenye dhambi. Leo hii watu wanawaambia juu ya mafanikio tu, lakini kuwaambia juu ya dhambi hakuna. Tena ukiangalia, ukiona mtu kama labda ndani ya kanisa watu wenye maendeleo na mafanikio makubwa, hata kama anatenda dhambi hawezi kuambiwa juu ya dhambi yake. Wanawamwogopa mwanadamu kuliko kumwogopa Mungu. Je, siku ikifika ya mwisho utajitetea nini, mtumishi wa Mungu uliyechaguliwa na Mungu kwa kazi kubwa ili uifanye kwa ajili ya watu wake? Mungu atusaidie sana, Mungu atuhurumie sana. Nyakati tulizo nazo ni mbaya sana. Ni nyakati za kusimama na kusema ukweli. Wengine wanaondoka wanaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta miujiza, kutafuta mafanikio, watende miujiza. Je, Roho Mtakatifu ameshindwa kutenda miujiza? Roho wa kweli ameshindwa kutenda miujiza? Roho Mtakatifu yupo hata sasa anatenda miujiza. Lakini Mungu anaona na kuangalia. We, inawezekana umeonywa mara ngapi na Mungu, lakini hutaki kusikiliza. Unataka mafanikio, unataka pesa, unataka magari, unataka majumba. Sisi tunamtaja Bwana wa majeshi, lakini wewe unataja majumba na vitu unavyovijua mwenyewe. Usiwaambie watu ukweli. Hayo majumba yatawapeleka wapi? Hayo magari yatawapeleka wapi? Bila ufalme wa Mungu. Hata kama ungepewa dunia yote ikawa ya kwako, itakusaidia nini? Ni heri kumwamini Yesu, kuwaambia watu ukweli, ili mtu hata kama anakuja kuhukumiwa, basi yeye mwenyewe alichagua fungu hilo, lakini umemwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo watu wamekuwa ni watu wa kuwaogopa wanadamu, hawataki kusema ile kweli ya neno la Mungu. Lakini Mungu anasema nini sasa? Ole wao watumishi kama hao, maana hukumu yao ipo. Umepoteza kundi kubwa la watu kwa sababu ya mambo yako na faida yako mwenyewe. Mungu anasema faida iliyo kubwa ni kuwaambia watu juu ya ufalme wa Mungu, ili wamgeukie Yesu, wamwamini Yesu, ili siku moja wakafurahie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hatukuitwa kwa hatujaitwa na Mungu. Mungu hajakuona ndani ya tumbo la mama yako na kutakasa kwa sababu ufanye kazi leo na kesho halafu ubadilike. Mungu atusaidie sana. Hii ni hatari na ni hukumu mbaya sana. Siku hii iko karibu sana. Hivyo tufanye maamuzi haraka kabla siku haijaja, maana umepewa dhamana, umepewa kazi ya kumtumikia Mungu kwa kazi yoyote ile, hata kama ingekuwa ni kufagia chooni, fanya kazi kwa bidii. Hata ni kufagia kanisa, fanya kazi kwa bidii. Kazi yeyote ile ambayo Mungu amekupa inakufaa, maana yeye alikupa hivyo, anajua unaiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yupo Roho Mtakatifu ambaye anasaidia kwa kila mmoja. Sio wote wanasimama madhabahuni, sio wote wanaenda wanashuhudia, lakini kuna kazi nyingi shambani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ridhika nayo, simama kwa zamu yako, ukiifanya kazi kwa uaminifu tena kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiigize kazi ya mtu mwingine. Leo hii watu wanaigiza mpaka kutoa unabii, wanaigiza. Wanajua hii kazi ya unabii, si unapata pesa? Nipe pesa atakutabiria. Imeandikwa wapi? Mmepewa bure huduma, mmepewa bure karama za Roho Mtakatifu ili zifanye kazi bure, kwa sababu ya kujenga mwili wa Kristo, kwa sababu ya kuwakamilisha watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia sana, jipime kwenye mzani, jipime mwenyewe kwenye mzani kama bado uko sahihi katika njia ambayo Bwana anataka. Mungu atusaidie sana. Mungu atuhurumie sana watumishi wa Mungu. Jikague vizuri, jiangalie vizuri. Hakuna mwingine atakayekuja kukuangalia. Je, upendo wako wa kwanza umewacha wapi? Ulivyokuwa unamwamini Yesu, ukasema Yesu nitakutumikia, Yesu nitakufata wewe, sitatumikia vitu vingine. Mbona leo umeiacha madhabahu ya Bwana? Umegeukia madhabahu zingine? Umesimama pasipo paswa? Rejea kwa Bwana. Mungu ni mwaminifu. Mungu anasamehe. Mungu anasamehe. Tena akishasamehe anafuta kabisa. Anza upya kwa kutubu kwanza na kunyenyekea kwa Bwana. Ujute moyoni mwako, useme mimi ni mwenye dhambi, nimeyafanya moja, mbili, moja, mbili, tatu Bwana. Nimekuasi, maana sikwenda kama Mungu ulivyotaka, sivyo kama Mungu ulivyonituma. Mungu atusaidie sana. Naomba uendelee msomaji wangu.
Mstari wa 48, Biblia inasema na yule asiyejua naye amefanya yasiyostahili, mapigo atakayopigwa ni kidogo, na si kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa kwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi kwake huyo watatakwa na zaidi.
Amina. Yaani Mungu ni mwenye haki. Kama alivyokugawia utahukumiwa kwa hicho hicho, vitatakwa hivyo hivyo vingi. Kama wewe ni mtume na nabii, fanya kazi yako vizuri. Kama wewe ni mwinjilisti, fanya kazi yako kwa uaminifu tena kwa bidii. Kwa nini akuamini wewe? Kwa nini akwambie wewe uwe mtume, akuchague kuwa nabii, akuchague kuwa mwinjilisti, akuchague kuwa mchungaji? Chunga vizuri kundi la Bwana. Usiwatawanyishe, usiwapige, usiwavunjevunje mioyo. Sema neno la Mungu la kweli, waambie ukweli. Kama umekosea, waambie ukweli. Usiwalee. Je, kuna mbingu ya kuwapeleka? Hili limekuwa swali langu kubwa sana moyoni mwangu. Kama Yesu alisema naenda kuandalia makao ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. Sasa utampeleka wapi mtu kama huyu? Anafanya mambo mabaya ndani ya kundi, lakini wewe unamwangalia tu. Utampeleka wapi? Kuna mbingu nyingine? Mimi najua mbingu ni moja ambayo Yesu alienda kuiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninatamani sana kuifika hiyo mbingu. Natamani sana mimi kumtumikia Mungu. Hata kama kwa njia yoyote ile ambayo Mungu anataka nifanye, nitafanya. Maana yeye ni baba yangu. Maana yeye ndiye aliyenifinyanga. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tusipomtii Mungu na kumheshimu Mungu na kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, sisi ni akina nani? Yesu mwenyewe alikuja kufanya kazi ya Mungu.
Akazaliwa kwa kusudi maalum. Yesu alizaliwa kwa sababu ya kuja kukomboa wanadamu. Akakubali mateso makubwa. Je, wewe umepata mateso kama Yesu? Umeingia kwenye mateso kama aliyopata Bwana Yesu? Mpaka mauti ya msalaba. Yesu anavumilia ili anipate mimi na wewe, ili ampate yule na yule, ili apate kanisa lisilokuwa na waa wala kunyanzi, kanisa takatifu lenye kumpendeza Mungu. Sasa usipowaambia watu ukweli, nani atashika neno la Mungu na kuwa mtakatifu? Yesu atakuja kuchukua nani? Mungu atusaidie sana. Mungu atuhurumie sana. Mchungaji, chunga kundi la Mungu, kundi la kondoo. Yesu alikufa msalabani kuja kutafuta kilichopotea, kondoo waliopotea. Kama wewe hutawachunga vizuri, ukawapa malisho mazuri, hawa kondoo watastahimili kweli? Hawa kondoo watakuwa sahihi kweli? Simama katika dhamana yako ambayo Mungu amekupa, uwachunge kondoo vizuri. Wewe mwalimu, wafundishe neno la kweli. Umepewa dhamana ya kuwafundisha watu neno la kweli. Leo hii imekuwa bla bla tu. Watu wanafundisha wanavyotaka wao wenyewe. Wameyageuza maandiko. Hawataki kufundisha kweli. Wengine wanasema kufundisha kweli watu watakusambaa kanisani kwako. Hawa watu uliwaleta wewe. Uliwaleta wewe kutoka dhambini. Si Yesu aliwavuta? Mungu aliwavuta. Halafu wewe unakataa kuwafundisha iliyo kweli. Utakuja kujibu nini mbele za Mungu? Muda uko karibu sana. Badilika sasa. Badilika sasa, ewe uliye mwalimu. Fundisha kweli, sema kweli ya neno la Mungu. Maana yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Hakuna mtu atakayekwenda mbinguni bila kupitia kwa Yesu. Na huyu mtu anapitia kwa Yesu ambaye ameshika neno la Mungu, ameshika neno la kweli. Ni vizuri sana kujikagua mwenyewe, kujitathmini mwenyewe. Je, ninayoyafanya yako sahihi mbele za Mungu? Na ukamgeukie Mungu sasa, ukatubu sasa. Umwambie, nimekukosea Mungu, nimefundisha uongo na watu wamepotea kwa sababu yangu. Usije ukahukumia kwa sababu ya kitu kidogo. Mungu alikupenda akakuchagua ili umtumikie yeye, na wala sio kutumika kwa njia nyingine. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana Yesu kwa sababu amesema hivi, halitatukia jambo bila kuwajulisha watumishi. Na sasa watumishi wanasema Yesu yuko karibu. Ni wajibu wetu sisi watumishi wa Mungu kuambia watu ukweli sasa, ili wasimame, wakae vizuri na Bwana wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa likae vizuri kwa mkao wa kunyakuliwa na Yesu. Roho Mtakatifu yupo analiandaa kanisa. Halafu wewe unawadanganya watu. Hawa watu ni wa kwako, uliwaumba wewe, mtumishi wa Mungu. Ulikufa msalabani ukamwaga damu yako. Damu ya Yesu inayonena mema juu yao, inanena mema kuwaokoa, kuwatakasa wakae vizuri. Sasa neno la Mungu linasema, ujumbe huu unasema hivi: geuka, umgeukie Bwana, utubu. Yatosha kuwadanganya watu, yatosha kuwapoteza watu. Muda umefika sasa wa kusema kweli ya neno la Mungu. Unaogopa nini? Kwa nini wadanganye watu? Na Mungu aliyewaumba anataka warejee kwake. Utashindana na Mungu mpaka lini? Na Mungu alishasema hivi, hatashindana na mwanadamu. Sasa kama utashupaza shingo lako ukataka kuendelea kugombana na Mungu, ukaendelea kukataa, shingo lako litavunjika na hutapata dawa. Lakini bado dawa sasa hivi ipo, maana kanisa halijanyakuliwa. Dawa ni kugeuka na kutubu mbele za Mungu na kumwambia Mungu, niko tayari kuendelea vizuri kuifanya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sasa tuendelee tusome tena kitabu kingine cha Mathayo. Mathayo 24 mstari wa 42. Kitabu chetu cha mwisho. Mathayo 24.
Biblia inasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi itakayokuja. Kesheni basi kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Lakini fahamuni neno hili,
Fahamuni neno hili,
kama mwenye nyumba angalijua ile zamu
kama mwenye nyumba angelijua ile zamu
ya mwivi atakavyokuja,
ya mwivi atakapokuja,
angelikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
angelikesha, asingeiacha nyumba yake kuvunjwa na wezi.
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi
jiwekeni tayari,
jiwekeni tayari,
kwa kuwa katika saa msiyodhani
kwa sababu kwa saa msiodhani mwana wa Adamu Yesu yuaja.
Mwana wa Adamu yuwaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Nani mtumwa mwaminifu? Tena Yesu anauliza, mwenye akili sawasawa,
mwenye akili, ambaye bwana wake aliyemweka juu ya nyumba yake
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake,
awape watu chakula kwa wakati wake?
awape watu chakula kwa wakati wake.
Heri mtumwa yule ambaye
Heri mtumwa yule ambaye
bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
bwana wake atamkuta akifanya hivi.
Amin nawaambieni,
Amini nawaambieni,
atamweka juu ya vitu vyote.
atamweka juu ya vitu vyote.
Lakini mtumwa yule mbaya asiyesema moyoni mwake,
Lakini mtumwa yule mbaya asiyesema moyoni mwake, akisema
Bwana wangu anakawia.
bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli.
Amen.
Hey, Mungu atusamee, Mungu atuhurumie sana watumishi wa Mungu. Ni heri mtumwa mwaminifu ambaye bwana wake atamkuta akiwatunza kondoo wake, akiwalisha kondoo kwa uaminifu, akiwaambia neno la kweli watu wa Mungu, akiwaambia habari za kweli za kurudi kwa Yesu, akiwaambia habari za kweli za kuacha dhambi, akiwaambia yani maneno ya kweli ya Mungu. Ni heri mtumwa yule, yani amebarikiwa mtumwa yule. Lakini yule mtumwa mbaya ambaye ataona bwana wake anakawia, akaanza kufanya mambo ambayo anavyojua yeye mwenyewe, bwana wake akija atamtupa nje kabisa kwenye kilio na kusaga meno huko. Mungu atusaidie sana, Mungu atuhurumie sana watumishi wa Mungu. Ni hali mbaya iliyopo duniani sasa hivi. Watu hawataki kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Lakini ni heri kuwa mwaminifu hata kama unaona maisha ni magumu. Yeye Mungu anakujua kuliko unavyojijua wewe. Yaani Mungu ananijua mimi kuliko navyojijua mimi mwenyewe. Uvumilivu, uaminifu katika kuifanya kazi ya Mungu. Lakini kuna hatari mbaya sana imekumba watumishi wa Mungu. Wanafanya dhambi kwa siri, wakiona kama vile Mungu haoni. Ni hatari kubwa sana kwa watumishi wa Mungu. Dhambi kwa siri, eti Mungu haoni. Mungu hana usiku wala mchana. Hata kama ungejificha chini kilindini kwa maji, Mungu anakuona. Hata kama ungeenda usiku kwa waganga wa kienyeji, Mungu anakuona. Hata kama ungefanya jambo lolote kwa siri. Leo hii utakuta watumishi kwa watumishi hawana maelewano, lakini wote ni watumishi wa Mungu. Sasa hawa watumishi watafika kweli kwenye ufalme wa Mungu huko mbinguni, kwenye karamu ya mwana kondoo? Watumishi hawaelewani, na kinachowafanya wasielewane ni masilahi. Wengine vyeo. Vyeo vitakupeleka wapi? Cha kwanza ni ufalme wa Mungu. Dhambi kwa asili. Tubu, mwambie Mungu, nimekukosea, nimefanya uzinzi. Yaani uwe muwazi kabisa, nimefanya uzinzi. Mungu, moyo wangu umependa sana pesa, umependa sana mafanikio. Mwambie Mungu ukweli. Wengine hawajaoa wanakuwa ni waasherati. Mwambie Mungu, mimi nimefanya uasherati, naomba unisamee.
Mungu anasamehe hata kama dhambi zimekuwa nyekundu namna gani, zitakuwa nyeupe kama bendera. Ni neno la Mungu linasema. Inasikitisha sana kumfanya Mungu kama kipofu. Ndio maana watu hawasemi ukweli, kwa sababu yeye mwenyewe dhamiri inamuumiza moyoni, inamshuhudia kuwa ni mwenye dhambi. Utasimamaje? Utakuwa na ujasiri gani kuambia watu wenye dhambi? We mwenyewe unafanya uzinzi, we mwenyewe ni mwasherati, we mwenyewe kwa waganga wa kienyeji unaenda kwa siri. Ni muda umefika sasa wa kuchangamka na kuvinua vichwa watumishi wa Mungu. Tuangalie ukombozi umekaribia. Tuifanye kazi kwa bidii na kuwaambia watu ukweli, tukitubu dhambi zetu kwanza na kuwaambia watu wengine juu ya kurudi kwa Yesu na kuacha dhambi. Dhambi imeua utumishi mwingi kwa watumishi wa Mungu. Dhambi za siri zimewatafuna watumishi wengi. Mungu atusaidie na Mungu atuhurumie. Lakini bado kuna nafasi ya kusema Mungu, niko hapa, narudi tena kwenye laini ambayo Mungu aliniitia. Uifanye kazi yako kwa uaminifu, kwa zamu yako. Hakuna mtu mwingine atakayesimama kwenye zamu yako. Rejea kwa Bwana na uwe mwaminifu kuifanya kazi ya Mungu. Usijifatishe mtumishi fulani anafanya kitu fulani, acha. Simama wewe kama wewe. Ukimwona anaenda kinyume, ukimshauri akikataa, achana naye. Yupo aliyemuumba, aliyemwajiri, atashughulika naye. Wewe shika zamu yako, fanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine, uwe mtu wa maombi. Huwezi kufanya kazi ya Mungu bila kuomba. Leo watumishi wengi hawajali kuomba, wanajali maslahi tu, lakini kuomba hawawezi. Lakini mwanzo ulikuwa mwombaji mzuri, na Mungu alijisifu juu yako, akasema kuna mtoto wangu pale akiangalia na furahi. Lakini leo mbona umebadilika? Kuomba unawaambia watu wengine ombeni. Inawezekana ukahamasisha kuomba, lakini wewe huombi. Jamani, kuna kufunga na kuomba, lakini wewe hufungi. Yote hayo Mungu anayaona. Inawezekana watumishi na sisi tumesababisha utumishi kuwa mgumu kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kuomba na hatuwezi kufanya kazi ya Mungu bila kuomba. Yesu mwenyewe alikuwa ni mwombaji. Yesu mpaka siku anaenda kukamatwa kwenye bustani alikuwa ameenda kwenye maombi na wanafunzi wake, anaenda kuikamilisha kazi akiwa na nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Tumsihini sana Mungu atupe roho ya neema na kuomba. Tumtake sana Roho Mtakatifu atuongoze ili tupate kushinda kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uliyesikia maneno haya, ni maneno ya Mungu, ni ujumbe wa Mungu. Amua sasa kwa kumaanisha, kwa bidii, kwa unyenyekevu mkubwa, tena kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka umesikia ujumbe wote, kila mmoja kwa sehemu yake. Shika sana ulicho nacho. Una nini mkononi? Una nini katika utumishi? Yesu anasema naja upesi. Ukute ukiifanya kazi ya Mungu sasa kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki kwa neno hili mliolisikia. Naomba uzidi kusikia, uwe na kiu ya kusikia haya maneno, uwe na kiu kila wakati kuyasikia haya maneno, na ujivike nguvu katika kuomba, kumtaka sana Roho Mtakatifu, maana yeye ndio analikamilisha kanisa katika siku hizi za mwisho. Mungu awabariki kwa neno hili. Amen. Naomba nimshukuru Mungu Baba muumba wa mbingu na nchi, Mungu uliye mwaminifu na mtakatifu, wewe ni Alfa na Omega, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe ndio baba yetu.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ndio Mungu wetu. Baba, ujumbe wa neno lako nimeufikisha kwa watumishi wako. Wewe ulijua nyakati na majira ya kufika huu ujumbe. Mimi ni chombo tu Bwana, tena ni mtumishi niliye mdogo kuliko watumishi wote. Baba, mimi ni kitu gani hata useme na mimi juu ya hili kuwasema mbele za watumishi wako? Baba, Roho wako Mtakatifu akatende kazi kwa watumishi wako, ili Bwana wasikiapo ujumbe huu, Baba, wakanyenyekee mbele zako, mfalme wa amani. Maana wewe unayaona na ndiye uliyeyasema na mimi nimeyasema. Baba, ninaamini wewe ni Mungu uliye mwaminifu sana. Tena najua kila ambaye Bwana atatubu mbele zako, nawe Mungu utamsamehe, kwa sababu umesema kila atakayenyenyekea na kuacha njia zake mbaya, wewe Mungu utamsamehe, utamrehemu. Baba, ukumbuke rehema kwa wote ambao watanyenyekea kwako, wakitubu na kurejea kwako. Baba, uwarehemu. Baba, uwasamehe. Baba, uwasaidie. Roho wako Mtakatifu asimame kuwa msaidizi wao, akitenda kazi pamoja na wao, ili Bwana ujapo kulinyakua kanisa, wakae wakiwa tayari na kuwakilisha Bwana yote waliokufanya kazi. Maana kuna kutuma, kuna hesabu ambayo wataitoa mbele zako, mfalme wa amani. Baba, ninakubariki na kutukuza nikisema asante kwa sababu Mungu unatupenda na unatuwazia mema. Damu ya Yesu unatuwazia mema, itutakase na kutuosha. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Kwa majina yangu naitwa Winifrida Joram. Mimi ni shemasi namtumikia Mungu katika kanisa la FPCT Shalom Temple kwa mchungaji wangu Sixbert Kuzenza, ni hapa hapa Kahama. Karibuni sana Kahama. Mawasiliano yangu ni 0763 45 27 40. 0763 45 27 40.